Alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi chetu cha umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nachukua fursa hii, wapenzi watazamaji wa Sultan Online, leo nakupa njia fupi ya kuonyeshwa wanaokufanyia ubaya, wanaokufanyia ubaya, wanaokuloga, kukurudisha nyuma katika maendeleo yako, na maanisha ni maadui zako. Allah hakuonyeshe. Yoyote mwenye kusudio la kuona hayo, basi atatumia njia hii. Wakati wa kulala utashika udhu wako usiku unapotaka kulala, kisha baada ya hapo kaa katika msala wako unaoswalia, kisha baada ya hapo utaanza kusoma istighfari na astaghfirullah mara 33. Kisha baada ya hapo utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 33. Kisha ukishamaliza hapo utatia nia yako ya jambo lako. Baada ya hapo utasoma surati Ikhlasi 10. Ukimaliza surati Ikhlasi 10, kisha utasoma surati Kafirun 10. Ukimaliza hapo, kisha baada ya hapo maliza kwa dua ya kawaida, kisha panda kitandani, lala. Kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuonyesha yote wabaya wanayokufanyia na hao wabaya ni wakina nani. Kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuonyesha mithili ya televisheni katika usingizi wako. Nimeona nitoe njia hii fupi ili watu wengi waweze kumkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutaka majibu yao. Wamkimbilie Allah Tabaraka wa Taala kwa kupata ruhia zao za ufumbuzi wa matatizo yao. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum.